Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikupe mitihani mitano ambayo Mungu anatupa changamoto kwenye hiyo ili atupime, je, tunamkubali, tunamthamini na tunamwamini kwa kiasi gani? Wanadamu wengi wanapopitia changamoto kwenye maisha wamekuwa ni watu ambao ni rahisi sana kumkufuru Mungu. Inawezekana si wewe tu, hata watu wengi sana ambao kwenye maandiko matakatifu walipopitia changamoto walikata tamaa, wakachoka. Lakini wale walioweza kuvumilia wakaweza kuchukua hatua ya kiimani kama Ibrahimu walibarikiwa na sasa ni baba wa imani. Lakini ukiachana na huyo tu, chukulia mfano hata Yusufu, baada ya kuzishinda changamoto kubwa alikuja kuwa mkuu. Chukulia mfano Danieli. Sasa leo nataka nikupe mitihani ambayo inawezekana unaipitia kwenye maisha, lakini jua Mungu anakupima ili aangalie, je, unamwamini kwa kiasi gani na unaweza kujitoa kwenye hiyo changamoto kwa kiasi gani. Mtihani wa kwanza ni mtihani wa kuweza kujitoa mhanga, kwamba unapopitia changamoto Mungu anaweza au anahitaji kuthibitisha, je, unawezaje kujitoa kwa ajili ya Mungu? Ni pale Mungu anapokuambia kwamba mpe Mungu moyo wako, mpende Mungu wako kwa akili yako yote, fahamu zako zote na maisha yako yote. Huu ni mtihani ambao ni mkubwa sana. Ukichukulia mfano mzuri kwenye maandiko matakatifu ni pale Ibrahimu anaambiwa amtoe mwanae wa pekee, kwamba Mungu amekupa kitu lakini wewe ukitoe. Mfano wewe unaambiwa kwamba katoe fungu la kumi, katoe sadaka, katoe, na ukiangalia hauoni pesa inaenda wapi, inachukuliwa na nani na inakuwaje. Na ukikaa vibaya unaweza ushangae, unampelekea labda unapeleka kanisani kwa mtumishi, na mtumishi unaangalia maisha yake yanakuwa, alafu wewe unazidi kuwa maskini. Kwa hiyo inaweza ikupe mtihani kuhisi kama unaibiwa, lakini kwa Mungu hujaibiwa, kwa sababu ukisoma Malaki 3:10 anakwambia kwamba atakayeweza kulipa zaka kamili bila kumwibia Mungu, ina maana atamwagiwa baraka na kumzuia ile nguvu za giza. Sasa watu wengi tunapopiwa hiyo changamoto ni ngumu sana kukubali, na mwisho wa mwisho bora tukose kuliko kumwamini Mungu. Lakini mtihani wa pili ambao mimi nakushauri uweze kuushinda ni ule mtihani wa kukubali matatizo kwa upendo. Kukubali matatizo kwa upendo. Hii ina maana gani? The test of accepting difficulty with love. Inawezekana kwenye maisha yako kuna wakati unapitia kwenye kipindi kigumu cha kimaisha ambacho Mungu anakulazimisha umpende mtu hata kama anakufanyia ubaya. Ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 anakuambiaje? Mpende adui na mwombee anayekuudhi. Kwa ukihalisia hichi ni kitu ambacho lazima kikupe changamoto kubwa kwenye akili yako. Hisi kweli ni adui yangu, ananisaliti, ameniibia, ameniroga, amenifanyia mambo mabaya, hivi nitaanzia wapi kumpenda? Upendo utaanzia sasa. Kimwili utakwepa, uanze kumchukia na kumbeba kwenye moyo wako, muda mwingine hata kumfanyia na kumlipiza mabaya. Lakini kwa Mungu ukifanya hivyo, ina maana huo mtihani umeshaushindwa na matokeo yake yataendelea kulia na kusaga meno. Lakini mtihani wa tatu ni pale ambapo unaishi maisha ya kitajiri lakini bado Mungu anakupitisha changamoto, au unaishi maisha ya kimaskini lakini bado Mungu anakupa changamoto. Unakuwa ni tajiri lakini hali ya maisha yanakuwa ni changamoto hadi haufurahii utajiri, au wewe ni maskini lakini bado haufurahii maisha. Mfano, mchukulia mfano Lazaro alikuja kufa akiwa ni maskini ambaye hafai kabisa. Lakini pia chukulia mfano mzuri tu ambaye ni Ayubu, akiwa tajiri amebarikiwa kwa kila kitu, ikafikia hatua akapigwa, kila kitu kikawa kama kimeondoka. Lakini chukulia mfano tu Ibrahimu akiwa ni baba, akiwa ni tajiri, akiwa na maisha mazuri, lakini amempa mtihani wa Kosa mtoto. Kwa kwenye maisha unaweza uwe na hali fulani ya kimaisha, lakini unapitia changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikupelekee hata uende kwa waganga, hata umwache Mungu, hata uone kwa nini mimi napitia haya maisha. Lakini hayo yote ni Mungu anataka akupime. Je, unaweza kumwamini uwe mtajiri au uwe maskini? Unaweza kujitoa kwa Mungu? Ukiweza kuwa mwaminifu kwa Mungu bila kujali utajiri wako, bila kujali umaskini wako, hapo Mungu atakufurahia na atakufikisha mbali. Lakini jaribu la nne au mtihani wa nne ambao unatusumbua na unawasumbua wanadamu wengi sana na watumishi wa Mungu wengi au watu wanaomwamini Kristo wengi ni mtihani kwenye tamaa za kimwili, vishawishi, uzinzi, zinaa, tamaa za mwili. Imefikia hatua tamaa ya mwili inaweza kukubadilisha mawazo, ukufuru Mungu huku unaona. Rese, kuna vijana wengi sasa hivi yuko tayari anajua kanuni za Mungu, lakini kila wakati anafanya masturbation. Mwingine anajua sheria za Mungu, lakini yuko tayari kuzini kabla ya ndoa. Wengine hadi makanisani, wengine kila mahali sasa hivi. Ndio maana Mungu Yesu mwenyewe akawaambiaje Mafarisayo na waandishi, akawaambiaje, mnataka ishara nyie kizazi cha zinaa, kwamba labda mtaona ishara ya Yona kwenye tumbo la samaki, kwamba enyi kizazi cha zinaa. Kwa kumbe Mungu anautuma ule kama mtihani wa kuweza kutupima, je, tunatimiza haja za mwili au haja zetu za roho? Ndio maana Yesu akawa amesema kwamba yeyote atakaye pambana kutimiza haja za mwili atakuwa adui wa Mungu, kwa sababu ili uwe rafiki wa Mungu lazima ukane tamaa za mwili. Lakini wanadamu wengi miili yetu inatutawala zaidi ya roho zetu. Huu ni mtihani ambao unatakiwa ushinde. Lakini mtihani wa tano na wa mwisho ambao unatakiwa ushinde ni imani yenyewe. Ndio maana ukiangalia Yesu Kristo mwenyewe alisemaje kwamba ukiwa na imani una uwezo wa kuhamisha mlima, una uwezo wa kuiambia mti fulani hama, toka hapa nenda pale. Lakini pia kwenye imani akasemaje? Ukiwa na imani ina maana utakula mboga zote, lakini asiye na imani atakula mboga moja. Ina maana ukiwa na imani unaweza kutajirika kirahisi, lakini ukiwa na imani ina maana utafeli. Lakini pia ukiangalia kipimo cha imani kinakuinua. Ndio maana akasemaje, imani ndo kipimo pekee kitakushindia. Ndio maana maandiko pia akasemaje kwamba imani ukiwa nayo ina maana unaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Kwa kipimo hichi ukiweza kukishinda na kuanza kukuza kiwango chako cha imani, yani pale inapotakiwa ulie unacheka, pale unapopitia magumu badala ya kuhuzunika unakuwa mwenye furaha, pale umepitia changamoto badala ya kumkufuru Mungu unaanza kusema Mungu nakupenda. Ukiweza kubadilika na kuanza kujiona na fikra zako kuziteka, kama maandiko yanavyosema kwamba ukiweza kuteka fikra, kuteka nyara fikra na kumtii Kristo, ndipo utakapofanikiwa kirahisi. Na kupa hakika, ukiweza kuishinda jaribu au mtihani huu wa imani, ukajenga kiwango chako cha imani hapa duniani, utapata chochote kirahisi na utafanikiwa kwa njia rahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Mungu akuongeze, akushindie mitihani hii ili ukazidi kufanikiwa, kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.